Basi mchezee Mungu na pia kucheza kwa faa kwa afya.
Amen.
Sasa lakini angalia, nilisoma siku moja nukuu hapa. Angalia, baada ya hapo kinachofuata ni ukimaliza kucheza sana, kinachofuata kinachotakiwa ni nini? Chakula. Huwezi kutunawisha mikono tukanawa na miguu tukanawa na uso tukajiandaa, baadaye hakuna kitu, chakula. Na wakati wa chakula ndio wakati wenye burudani kuliko wakati wote. Unaelewa kanisa? Unajua ni kwa nini nawaambia ya kwamba ibada inapoanza ndipo tunapaswa kukaa? Kwa sababu ndio wakati wa burudani kuliko wakati wote ule. Sio wakati wa nyimbo. Huu ndio uzima. Sio nyimbo ndio uzima. Nyimbo ni shamra shamra. Ni wale Wahebreo wa kwenye harusi kwamba twendeni harusini. Wanakuwa mabeti tunawaita. Nyimbo ni mabeti. Lakini bwana harusi anakuja. Bwana harusi ni nani? Neno. Haleluya. Tufurahie mabeti, alafu bibi harusi bwana harusi anaingia ndio tunakaa. Mpaka tunaenda kusogelea. Unakodoa nini? Yaani bwana harusi anaingia hadi Mungu anawazidi saizi mapepo yanawazidi. Akiingia unasikia kwamba sasa everybody attention. Bibi harusi na mpenzi wake, na bwana harusi na mpenzi wake wanaenda kuingia ukumbini. Unaona kila mmoja asimama kwenye viti hata kama hajaambiwa na ile MC. Pwa! Come to church, shame on the devil. Yaani mpaka na shaka. Haya mafundisho yaliyoua kanisa, na nyinyi hamtaki kutoka kwenye hizo roho, zitawaua. Zitawaua. Tokeni kwenye hizo roho. Aliyeitwa ni wewe, hujaitwa na mtu. Wewe ndio umeitwa.